Mwaka 2019 tulikuwa na ufaulu wa asilimia 87.8. Tunataka mwaka huu tumenia au tumeweka malengo ya kufikia asilimia 90. Kwa hiyo nafurahi sana nyie Tanganyika mliojiwekea asilimia 100, mkipata 100 na sisi tutapata, tutaweza kufikia hiyo 90 au zaidi. Si ndio maana yake jamani? Ndio maana yake? Haya. Mtihani wa kidato cha pili tumepanga kuongeza ufaulu kutoka asilimia 86.78 tuliyopata mwaka 2019 hadi asilimia 90 mwaka 2020. Hiyo ni kidato cha pili. Na kidato cha nne tulikuwa na asilimia 81.89 mwaka 2019. Sasa tumepanga tufikie asilimia 90 kwa mwaka 2020 kwa kidato cha nne. Kidato cha sita tulikuwa tumeweka malengo, lakini itakuwa haina maana kuongea hapa. Tungeongea mwezi wa tatu ile ndio ingekuwa vizuri, kwa sababu form 6 wameshafanya mitihani. Hongereni sana wadau wa Tanganyika, hongereni sana. Hii inaonyesha ni dhahiri kwamba tulifanya kazi kwa pamoja.
Kutokana na tathmini iliyofanyika inaonyesha kwamba mkoa wetu na halmashauri zake zimefanya vizuri katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2019. Mkoa umepiga hatua na kuelekea nafasi ya juu. Tulikuwa nafasi ya 9 mwaka 2018, tulikuwa na ufaulu wa asilimia 80.74 na kushika nafasi ya 9 kitaifa. Lakini mwaka 2019 tumeenda mbali zaidi kwenye ufaulu kwa kuwa na asilimia 87.81 na kushika nafasi ya 5 kitaifa. Hongereni sana wadau wote wa elimu mkoa wetu wa Katavi.
Asante baba, tena hongera.
Pokea mikono.
Asante baba.
Asante sana, karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Yeah, asante baba.